We tupe tuonje bwana. Maana kwa tumekuja kuuza sura hapa, tumekuja kunywa.
Hebu niweke kwanza huku bwana.
Sina wateja wetu kila siku, wateja wako wa kila siku bantupe.
Nataka kuonja eh.
Pombe ya leo tamu nyie.
Tamu wapi? Unamfagilia mama au unamtaka nini?
Ah, nimeipenda tu.
Hata sio tamu sana.
Unanitaka? Oh, basi mtongoze.
Ipo vizuri.
Unanipenda?
Nzuri sana hiyo.
Nzuri nzuri.
Sana.
Ah.
Wapi? Sema tu mnampenda.
Yaani ipo vizuri sana yani.
Ya.
Na wewe hata shobo.
Kweli.
Ni nzuri kweli, sijui wanaonaje wenyewe.
Sijui.
Mimi mama Muza sengine huko unajilinga unajikuta kumbe upo ovyo tu.
Hemu ongeza hapo.
Pombe ya kwa nani kwanza hii? Hii pombe ya kwa Mama Maria hii.
Ana pombe nzuri yule mama yule. Acha kabisa.
Unamfagilia tu pombe yenyewe ndio hii. Machacho tutakunywa tu kwa sababu hapa hakuna pombe.
Mimi. Ile pombe ya kwa Mama Maria anapika vizuri wewe.
Nilewe, nilewe tu.
Ni tamu yani nyie.
Ah, nyepiteni hivi.
Acha kabisa.
Ona
Yaani
Hata sio tamu.
visura vyenyewe vimewadimbana utadhani chapati iliyokosa mafuta.
pombe nzuri sana.
Sio tamu.
Ah, alafu sijui anasemaje
Ah, we naye
Naye nini?
eti kati tamu ile eti si tamu hii nani?
Au asa unanitaka?
sana. Ah,
Unanipenda?
Basi nitongoze.
nani atakayekutaka wewe?
Akutake nani no?
Nyie naona mnaongea tu pumba.
Ah.
Nyie ndio mnaongea kumba na wewe nawe leo tu kutoka kwenye nani hapa ndo basi. Kwanza huyu mgeni. Hao ndo mnajishogodola kwa ajili ya huyu.
Hakuna kitu wewe.
Ah, huyu naye ana nini?
Itakuwa. Itakuwa kweli.
Hamna.
Ah, sasa huyu naye ana nini?
Ah.
Hapa mama Muza nani? Hebu toka mwanela kashaingia.
Karibu kaka.
Tajiri.
Karibu.
Songea kwanza.
Tajiri.
Kaka mbona mgeni?
Eh? Ah, mimi ni mgeni kweli, nimetoka kijijini sehemu moja hivi panaitwa Muhalala.
Ah, mwahalala.
Karibu sana.
Ah, nimepiga madini kule, nimekuja na hela nyingi sana. Kwa hiyo kama kuna wanawake mnaweza mkawapata hapo kunitafutia, nitafutia. Wewe mtu onje kwanza pombe mama. Unakuwa umezubazuba watu wenye hela wameshakuja. Una utavaa suti una hela. Utakuwa na kipala una akili. Huyu mama vipi huyu?
Huyu naye mama Muza sijui kwa wewe changamkia fursa. Fursa huwa inaonekana kwa mwaka mara moja dada wewe.
Iko vizuri eh?
Pombe ya kwa nani?
Ya kwa Mama Maria pale juu.
Huyu mama Maria anataka namba yake, anapika pombe tamu sana. Sasa sikia. Mimi siwaga siongegi maneno mengi kwa sababu kutokana na hela nilizonazo. Pombe ipo ya shilingi ngapi?
Yaani dogo kiacha hapa. Shauri lako uchangamkia.
Yaani ipo nyingi sana.
Yaani mimi na wewe.
Hebu wape pombe wanaoitaka. Mama changamka.
Hebu leta, fanya haraka. Fanya haraka.
Weka bwana, weka, weka.
O mwanangu.
Weka bwana.
Mama Musa.
Huyu naye anacheka cheka haunywi. Mnapenda kweli vipombe vya kununuliwa.
Ah, tunapewa bosi kaja hapa lazima tunywe.
Ah, we bosi bosi.
Wakati pombe inamiminwa imbeni. Imbeni mimi nyimbo ya bosi mimi ni fly.
Hata sijui tuimbeje
Sijui wimbo
Kama
jamani.
gani. Wimbo gani mzuri tumwimbie?
tunamkwaza aseme.
Amnikwazi tajiri.
Kama tunakuboa useme.
Sema.
Amnikwazi.
Kama tunakukera sema nini?
Anakwela.
Kunyweni hela zipo, kunyweni.
Ah, tunakunywa.
We kaka taratibu.
Hivi hiki kilabu gani ambacho hakinaga hata muziki? Unajua mimi sijazoea vilabu vya hivi. Sisi tumezoea tukipata pombe unapata pombe kuna muziki.
Mziki upo.
Kaleta muziki mama Muza. Matajiri kashaingia.
Nashangaa. Nashangaa yaani mama Muza mwenyewe huyu.
Bwana poa poa.
Mama Muza pia anavyopiga. Nigombanieni, nigombanieni tena. Nigombanieni.
Ngoja kwanza na wewe.
Tajiri niko hapa, tajiri niko hapa. Mama lete pombe tafadhali.
Ngoja basi ninywe hata kidogo.
Tafadhali pombe mjanunua nyinyi. Niacheni napo kunywa mimi na inatakiwa ninywe kiustaarabu. Mama Muza weka ngoma. Umepigaje hapo?
Rafiki yangu twende.
Tajiri atalipa.
We bosi uko, usituone sisi. Bosi leo. Unatuangalia kama nini eh?
Haina shida. Kaka, naomba hela yangu. We kaka. Naomba hela yangu. We kaka. Nimeongea kwa upole hapa naona unielewe.
Naomba hela yangu.
Sasa kama mimi sina wazazi nisiseme.
Ehe. Eti una wewe, naomba uinuke. Naomba hela yangu.
Ananiba utasema.
Naomba unipe hela yangu. Inuka unipe hela yangu. Unanipa hela yangu nipe. Hivi unajua vizuri wewe.
Mimi sio kama nakuogopa. Twende nikachukue hela kwa dada. Dada ana hela. Twende.
Mama, shikamoo.
Marahaba za sasa hivi.
Salimia kwa heshima. Huyu ndo dada yangu.
Nimekuja hapa kwako kwa jambo hili moja.
Ehe.
Huyu ni mdogo wako?
Eh.
Uone hata tunavyofanana.
Alafu usiongee na wewe. Koma wewe.
Dada, ongea kicho kuleta bwana, mimi na kazi nyingi.
Eti ananiambia koma. Koma nipo kwa dadangu.
Dada, nimekuja hapa kwa jambo hili
Hey, hanijui.
Ehe.
moja. Huyu mdogo wako huyu kaja kule kilabuni kwangu.
Ndio. Mhm.
Amekunywa pombe ya 4,000 afu kakataa kulipa.
4,000 unampa tu.
Nimemaliza mama, kama hujasikia basi.
4,000 hela dada huyu hapa.
Haya kaka, maneno ya huyu binti ni ya kweli?
Ya kweli.
Ya kweli. Uliniambia unakumbuka nyuma ya nyumba mara moja. Mara hii umefika kilabuni.
Mama, kuna nini hapa?
Eti mbona ongea hata wewe kusikie. Ongea hata mjomba akusikie.
Mjomba wako kaja kaenda kilabuni, kanywa pombe 4,000. Huyu binti anataka 4,000.
Sasa eti 4,000 mjomba hela. Waambie.
Haya makaratasi kwa nini usingenipa pale pale?
Hebu cha kufanya mama, mpe 4,000 hiyo.
Nimpe 4,000 lalisha, nilikuwa ninayo mimi.
Basi kama unayo tu mama wangu mpe, mimi nitamrudishia, nitakurudishia baadaye.
We dada, siku nyingine nakupa hiyo hela, lakini siku nyingine usizoee.
Pesa makaratasi mpe. Dadangu ana hela.
Sasa we kazana kumpa.
Sura mbaya.
Nisikuona kipara chako tafikiri wewe.
Kwa umeona cha kuniadhibu ni kipara, kwani kipara ugonjwa?
Na kipara chako tafikiri ulipata ajali.
Kwenda, nipo kwa dada.
Wewe.
Hebu naomba muache aende bwana.
Ya dada lele. Pumba.
Mimi umenitia hasara ambapo mjini naishi kwa hela afu na 4,000 nzima ndio uliyojia hizo. Kwa sababu mimi navuja hela au naambia nafanya kazi benki. Wewe
Mama sikiliza. Kwanza anko, nikuulize kitu.
Uliza anko kuwa free.
Kile kinyesi cha kule nyuma nani kashusha?
Hicho kinyesi cha hapo nyuma nani hapo? Mimi.
mimi unarahisisha tu. Huku ni mjini kipindupindu. Vya hujaviona?
Sisi dada tushazoea kijijini, unakunya kuku anakuja anachukua anakula anaondoka, akifika jioni tunamchinja tunamla na wali. Haya ubaya uko wapi? Kuku akisha kula mavi kuna ubaya?
Sasa subiri mwanangu.
Akila utakuwa unamuona kuku ametembea naona kama unamuona dada tumboni ana mavi.
Subiri mwanangu nikwambie.
We mjomba wewe.
Sawa mwanangu. Mimi nitayazoa kwa sababu ni kinyesi cha kaka yangu. Ila kamuoneshe choo.
Mama, haya makusudi bwana.
Ah, msinisimange. Kama ni habari ya choo mnaninyanyasia sijui habari ya nini, takuwa najisaidia kwenye lambo naenda kutupa huko. Mimi chooni siwezi, habari ya kukaa sina chuchumaa hivi utafikiri nagombana. Ah ah.
Sisi vyoo vya maji huku sisi vipo vyoo vya maji vya kuflashi, sio vya kujifuta na mabunzi.
Anko.
Paka maji chooni.
Eh.
Chooni hadi maji.
Utaviwa kijijini hapa. Uwache za kijijini.
Afu leo dada unanisipokea sana. Leo nishaona wewe labda sio tumbo moja na mimi, nishagundua hilo.
4,000 yangu inaniuma.
4,000 kitu gani?
Umeme wenyewe luku hamna.
4,000 kitu gani? Naweza nikatapika.
Sasa
Naweza nikatapika pombe yake 4,000 na bado mambo yakawa tu sawa.
mwanangu naomba hiyo 4,000 ulete kwa sababu luku yenyewe imeisha.
Sawa mami taenda, lakini huyu awe anajifunza huyu.
Najifunza nini?
Wewe utakuja kuwa chizi wewe. Wewe kichaa.
Hebu mpeleke ukamuoneshe chooni.
Anko.
Chooni siendi.
Mama, huu mkosi, huu mkosi huu.
Mimi kujisaidia kama nagombana utafikiri kule kwenye masholati siwezi.
Ila kaka yangu, upo ugenini huku.
Siwezi. Mimi nishazoea kushusha nyuma ya nyumba, kama huwezi kuzoa atakula kuku, hawezi kula kuku niambieni niwe najisaidia kwenye lambo.
Kwa hiyo nizoe umekuwa mtoto mdogo wewe kaka.